Bwana ni mwema na wakati wote. Somo letu la siku ya leo lina kichwa kinachosema mateso ya mwenye haki ni mengi. Mateso ya mwenye haki ni mengi. Mtumishi wa Mungu alisema nitajitambulisha kwa zamu yangu. Kwa jina naitwa James Sikanyika, mshiriki wa kanisa hili. Kama ambavyo nimetambulisha somo langu ya kwamba mateso ya mwenye haki ni mengi, na tupate kuomba. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa wema wako, fadhili zako na upendo wako ulio mwingi kutufikisha tena katika ibada hii. Naomba tu kanitumie kama chombo kupaza sauti, lakini heshima, utukufu na sifa ni vyako wewe. Mimi sistahili hata sehemu hata kidogo. Kanitumie tu na uweza wako, Roho wako mwema, Mungu Roho Mtakatifu, ukazungumze na kila mmoja, ukatufariji, ukatushauri, ukatupe tumaini jipya, ukatugange. Ndivyo ninavyoomba na kushukuru katika jina la Yesu, amina. Mateso ya mwenye haki ni mengi. Ukisoma katika kitabu cha Zaburi 34:19 ambalo ndilo fungu letu kuu, linasema vivyo hivyo, mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Hilo ndilo jambo la faraja, ya kwamba pamoja na kuwa mwenye haki ana mateso mengi, lakini bado Bwana anafanyeje? Anamponya nayo yote. Na kuna tafsiri nyingi kulingana na unavyosoma Biblia za tafsiri mbalimbali. Tumesikia mzee wetu hapa ametusomea katika Biblia ya toleo la Kiswahili cha kisasa, halikuwa na maneno haya, lakini hoja na point inabaki pale pale. Vivyo hivyo ukija katika lugha ya Kiingereza, neno mateso unaweza ukaliita problems. Mateso linageuka kuwa matatizo. Lakini pia neno hili matatizo ama mateso unaweza ukalifasiri kwa lugha nyingine kama afflictions, ambapo hapo unakutana na shida ama taabu. Kwa hiyo tunapozungumzia ama fungu hili linaposema mateso ya mwenye haki ni mengi, unaweza ukaita shida za mwenye haki ni nyingi, taabu za mwenye haki ni nyingi, matatizo, vikwazo unaweza ukaviita kwa jina hilo linapozungumzwa swala la mateso ya mwenye haki ni mengi. Katika uhalisia wa maisha yetu kuna mambo mengi ambayo tunakumbana nayo. Umekuwa mtu wa changamoto nyingi, umekuwa mtu wa mapito mengi, umekuwa mtu wa tabia fulani ambayo unashindwa kuiacha. Nataka nikuoneshe namna ambavyo yafuatayo yanaweza kuwa sehemu yako ukishakuwa mwenye haki. Hapa ninazungumza na mzazi ambaye mtoto wake anamsumbua, mtoto wake ni mlevi, mtoto wake ni mwasherati, ni kahaba, mtoto wake ni mtu asiyesikia. Hapa ninazungumza na mtu ambaye ndoa yake ni sawa na jehanamu. Hapa ninazungumza na mtu ambaye biashara anayoifanya inapitia vipindi vigumu. Hapa nazungumza na mtu ambaye anaugua kila wakati na hata amefika mahala anajuta kuzaliwa kwake. Nisikiliza kwa makini, yafuatayo yanaweza kuwa sehemu yako ukishakuwa mwenye haki. Kwa nini upitie hayo wewe tu? Ukiangalia katika familia yenu, katika ukoo wenu, wewe tu. Kwa nini? Kuna jambo. Ukishakuwa mwenye haki, jiandae kukutana na mateso, jiandae kukutana na shida, jiandae kukutana na dhiki, jiandae kukutana na maumivu, jiandae kukutana na uchungu. Ukishakuwa mwenye haki, jiandae kukutana na hayo. Hujaiona wewe unaanzisha tu biashara. Hujaiona wewe mtoto wako kila akifika la saba ndipo anaanza kuugua. Watoto wako wakifika la saba tu hawaendelei mbele. Nitakuibia siri hapo mbele. Kwa hiyo kama ambavyo nimekuambia, ukiwa mwenye haki ni lazima utakutana na vitu vya namna hiyo. Sasa huenda tunajiuliza, nitajuaje kwamba mimi ni mwenye haki ama huyu mtu ni mwenye haki? Na haki ninayoizungumzia hapa si kwa maana ya ukamilifu ya kwamba Yesu akija hapa unaenda mbinguni. Haki ninayoizungumzia hapa ni kwamba wewe unajitahidi kufanya mapatano na Mungu. Haki ninayoizungumzia hapa ni kwamba wewe ni chombo kiteule kwa Mungu. Wewe ni taifa teule kwa Mungu. Ndiyo haki ninayoizungumzia. Mwenye haki ni mtu wa namna gani? Mwenye haki ni mtu mnyenyekevu, mwaminifu. Mwenye haki ni mtu msikivu. Mwenye haki ni mtu mfuata sheria na mtii sheria. Mwenye haki ni mtu anayechaguliwa na Mungu kwa ajili ya wengine.
Mwenye haki ni mlango wa baraka kwa wengine. Mwenye haki anafanyika kuwa taa ya wengine. Nisikilize vizuri. Ukisha kuwa mwenye haki, unaweza ukajipima kwa vitu vya namna hii. Ndugu zako wakipatwa na changamoto, wa kwanza lazima wakutazame wewe. Mpo ndugu 10, lakini wageni lazima wafikie kwako. Unaanza kujipima. Ukisha kuwa mwenye haki, hata kama unaumwa, umelazwa hospitali, mtu atakuja anakutembelea, bwana pole, namwambia asante, unaendeleaje? Ah, nafuu. Ilikuwaje mpendwa? Nilikuwa tu kanisani, nimetoka kichwa kikauma, kawiki kale kakao kabaya, nimekuja kulazwa. Anasema ah, pole sana, yani nimekutafuta ndugu yangu, kumbe upo hospitali. Ah, pole sana. Unaweza ukala aka kachungwa aka. Unasema mtu wa Mungu nitakula baadaye, unaweza ukakala tu. Ah, haina shida, anakatafuna. Ukiwa mwenye haki, pamoja na kwamba umelazwa, huyu mtu anapoendelea kukufariji, anakuambia nimekutafuta sana, ila mtoto wangu amepungukiwa ada 100,000 ndugu yangu. Hapo umelazwa. Ukiwa mwenye haki, watu hawataangalia shida zako, wataangalia shida zao. Na ndio maana wakati mwingine hautoeleweka ukiwa mwenye haki, hautoeleweka. Wewe unaweza ukawa na shida, lakini watu bado wasione shida zako. Unaweza ukawa msaada mkubwa kwa watu, lakini watu wale wale wakarudi kukuumiza. Ukiwa mwenye haki, nisikilize kwa umakini. Ukisha kuwa mwenye haki, ukifanya kazi na watu wasio na haki, jiandae kuumia. Kwa sababu mwanzo nimesema mwenye haki ni mfuata sheria, ni mtii, mwaminifu. Sasa wewe unapojitofautisha na kusimama katika haki, lazima upitie maumivu. Ukiolewa na asiye na haki, tegemea shida. Mtoto wako akiwa na haki atakutana na shida. Wapo wazazi ambao leo hii wanalaani kwamba kwa nini nilimzaa mtoto huyu? Mbona hashikiki? Mbona hayuko kwenye mategemeo? Mbona harudishi fadhila za malezi yangu? Kuna siri nitakupa mbele. Mwenye haki ana mateso mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Nazungumza na baba aliyeko hapa. Mtoto wako ni mlevi, yule mtoto wako ni mtu mkubwa sana. Ninazungumza na mzazi huko hapa, mtoto wako ni mzinzi, yule mtoto ni mtu mkubwa sana. Na ndio wakati mwingine wazazi mnaweka matabaka ya watoto wenu kwamba mimi nampenda huyu kwa sababu anafanya hivi. Unamchukia yule anayeonyesha tabia mbovu au mwenye kasoro katika familia. Laiti ungefumbuliwa macho uone baraka kubwa alizozibeba yule mtoto ambaye wewe unaona si kitu. Unamuona mlevi, unamuona mzinzi, unamuona ana kiburi, ungenyamaza kimya. Siku zote waliobeba vitu vikubwa wanakutana na mambo mazito, na ndiyo maana nasema ukiwa mwenye haki jiandae kukutana na mateso. Haleluya, watu wa Mungu. Usiwe haraka kuhukumu, usiwe haraka kutupilia mbali. Unapitia shida gani kwenye maisha yako? Ni jambo gani linaloondoa amani katika maisha yako? Ni kitu gani kimekuwa kikwazo katika mafanikio yako? Tuko hapa kanisani, tuko hapa kanisani, tumependeza hivi wote, lakini kila mmoja ana kilio chake na jambo lake zito analopitia. Na ukishakuwa mwenye haki, si kwamba hiyo nafasi unajichagua wewe kuwa mwenye haki. Wakati mwingine Mungu anaweza kukuchagua tangu tumboni mwa mama, na hakika mateso yako yatakuwa mengi. Nifupishe somo langu hili kwa baadhi ya visa vichache, na nikwambie tu mtu wa Mungu, ukishaona unapita kwenye changamoto nyingi, mojawapo ya sababu ni kwamba wewe ni mwenye haki. Ukishaona unapita kwenye changamoto nyingi, mojawapo ya sababu ni kwamba wewe Mungu amekuweka kwa kazi maalum. Shetani anaona akikuacha ufalme wake utaharibika, ufalme wake utaharibiwa vibaya. Na ndiyo maana wakati mwingine unaweza ukawa, nitumie kisa hiki japo naweza nikawa nakirudia, unaweza ukawa na mtoto wako au kipindi cha ujauzito wako, unaweza ukakuta huyo mtoto, moja ya watoto wako walikusumbua sana, walikusumbua sana. Huyo mtoto sio kitu cha kawaida. Huyo mtoto ambaye umekuwa naye wakati mwingine unamkatia tamaa, yeye ni kuugua tu. Huyo sio mtu wa kawaida, sio mtu wa kawaida. Vita vyake wakati mwingine vilianzia tangu ukiwa mjamzito wema. Shetani alitaka kumwangamiza akiwa hajazaliwa. Wakati mwingine unaweza ukapitia wakati mgumu sana wa huyo mtoto, sio kitu cha kawaida. Usije ukaanza kusema ah, kumbe watoto ndio hivi. Huyo mtoto si kitu cha kawaida. Mifano ya watu waliochaguliwa na Mungu wenye haki hao, Yakobo au Israeli.
Katika kitabu cha Isaya sura ya 44, kitabu cha Isaya sura ya 44, mstari wa kwanza na wa tatu, anasema, lakini sikia sasa, e Yakobo mtumishi wangu na Israeli niliyekuchagua, Bwana aliyekufanya na kukuumba toka tumboni, yeye atakusaidia, asema hivi, usiogope e Yakobo mtumishi wangu, na wewe Yeshuruni niliyekuchagua. Kwa maana nitamimina maji juu yake aliye na kiu, na vijito vya maji juu ya mahali pakavu. Nitamwaga roho yangu juu ya wazao wako, na baraka yangu juu yao utakao wazaa. Unaona baraka anayopewa Yakobo, na kwamba Bwana alimchagua toka tumboni mwa mama yake. Nataka nikwambie mzazi ulioko hapa, kijana uliyeko hapa, mtoto uliyeko hapa, na yeyote ambaye upo katika ibada hii, usikimbilie kulalamika. Jifunze kujua makusudi ya Mungu. Jifunze kujua makusudi ya Mungu. Wewe watoto wako unaweza ukawa kila mtoto unayempata anakufa tu. Uzao wako shetani ameuona ya kwamba akikuacha uzao wako ukiwepo, kwa sababu ulibarikiwa, ufalme wake utateketezwa. Ninao mifano michache ya watu maarufu, tena viongozi wakubwa hata ndani ya kanisa, ambao maisha yao yangepotea toka utoto, lakini kwa sababu kusudi la Mungu lilikuwa juu yao, leo hii ni wahubiri wa kimataifa, wahubiri wakubwa. Lakini ukiangalia historia yao ni ya kutatanisha mno. Na siku zote nikwambie mtu wa Mungu, endapo utadharauliwa, endapo utakataliwa, endapo utakatiwa tamaa, kuwa na subira, subiri wakati wa Mungu. Haleluya. Subiri kusudi la Mungu lifike kwa wakati wake. Na ndio maana katika wakati huu wa sasa watu wanashindwa kuwa wavumilivu, watu wanashindwa kuwa wastahimilivu, watu wanashindwa kuwa na uvumilivu, hatimaye wanajinyonga, hatimaye wanakunywa sumu, hatimaye wanaachana na Mungu kabisa, kwa sababu wakati mwingine magumu na changamoto wanazopitia ni shetani kuwatoa katika mstari. Inatupasa tufanye nini? Tukae chini na kutafakari. Hivi mimi Mungu aliniumba kuteseka? Hivi mimi Mungu aliniumba kuwa hivi? Kuna kusudi kubwa zaidi ambalo Mungu ameliweka ndani yako. Ndiyo maana unakutana na changamoto. Nikwambie tu, wakati mwingine we baba unaweza ukawa unapitia kwenye changamoto na ndoa yako, au we mama, huyo mume wako ama huyo mke wako, Mungu alimjua kabla hajazaliwa. Mungu alimjua kabla hajazaliwa. Na ndiyo maana haupaswi kugombana. Pelekee ombi lako yule Mungu ambaye anajua chanzo cha kuumbwa kwake huyo mtu, ambadilishe. Haleluya, ambadilishe. Nimalize na mambo machache kadhaa. Faida za mtu mwenye haki. Kuna faida gani ukichaguliwa kuwa mwenye haki? Faida za mtu mwenye haki lazima uzifahamu ili uone kama shetani atafurahia huyu mtu mwenye haki aendelee kuneemeka, huyu mwenye haki aendelee kuwa na afya njema, huyu mwenye haki awe na maisha mazuri, huyu mwenye haki aendelee kumwabudu Mungu wake. Angalia faida za mtu mwenye haki, alafu uone kama shetani atakaa kimya asifanye vita naye. Mwenye haki anafanyika kuwa mlango wa msaada kwa watu wengine. Tunamwangalia Musa katika kitabu cha Kutoka sura ya pili, Kutoka sura ya pili mstari wa 11 mpaka wa 14, anasema, hata siku zile Musa alipokuwa mtu mzima, akatoka kuwaendea ndugu zake, akatazama mizigo yao, akamwona Misri anampiga Mwebrania mmojawapo wa ndugu zake. Basi akatazama huko na huko, na alipoona ya kuwa hapana mtu, akampiga Misri yule, akamficha ndani ya mchanga. Akatoka siku ya pili, na tazama watu wawili wa Waebrania walikuwa wakipigana. Akamwambia yule aliyemdhulumu mwenzake, mbona unampiga mwenzako? Yule akasema, ni nani aliyekuweka wewe kuwa mkuu wetu na mwamuzi juu yetu? Je, wataka kuniua mimi kama ulivyomuua yule Misri? Musa akaogopa akasema, kumbe jambo lile limejulikana. Ukiwa mwenye haki, tunamuona Musa anapambana kwa ajili ya ndugu zake. Ukiwa mwenye haki utakuwa mtetezi wa watu wengine. Ukiwa mwenye haki utakuwa kimbilio la watu wengine. Utakuwa kimbilio la watu wengine. Na maisha yako hayatakuwa rahisi, lazima utakutana na changamoto. Utakuwa kimbilio la watu. Ukiwa mwenye haki, hata kama umeishiwa kiasi gani, utakopa kwa ajili ya ndugu zako. Yaani moyo wako hautatulia ukiona mwingine anapitia shida. Sasa ujipime ya kwamba wenzako wanapopitia matatizo, wewe unafurahia, si sehemu ya wenye haki. Unashangilia.
Na wakati mwingine watu wako makini sana hata kanisani kufuatilia matatizo na shida za watu. Na wakati mwingine unapoeleza mibaraka yako jinsi Mungu alivyokutendea, jamani, ndoa yangu saizi inaendelea vizuri, jamani, biashara yangu inaenda vizuri, jamani, namshukuru Mungu. Watu badala ya kukuombea na kumshukuru Mungu kwa ajili yako, wanasema ngoja tuone, ni swala la muda. Waumini na washiriki, ukijiona una roho hiyo ya kufuatilia na kuchunguza matatizo ya watu na kuanza kuyazungumza, unajiondoa miongoni mwa wenye haki. Lakini mwenye haki anapoona matatizo ya watu wengine, anaomba, anaumia na kutaka kuwasaidia. Utajikuta unabeba kesi ambazo sio zako ukiwa mwenye haki. Kesi ametengeneza mtu mwingine, lakini wewe una uchungu, tukamsaidie ndugu yetu. Wengine wamekataa kabisa kwa watu aliingia mwenyewe kwenye matatizo, lakini wewe utasema hapana, tukamsaidie ndugu yetu. Maisha ya watu wengine ukiwa mwenye haki lazima yakutegemee wewe, lazima yakutegemee wewe. Mwanzo 47 kwa haraka. Mwanzo 47, Mwanzo 47, mstari wa 11 na ule wa mpaka 13 anasema, Yusufu akawakalisha babaye na nduguze na kuwapa miliki katika nchi ya Misri, katika mahali pazuri pa nchi, katika nchi ya Ramesesi, kama Farao alivyoamuru. Naye Yusufu akawalisha babaye na nduguze na nyumba yote ya babaye kwa kadri ya hesabu ya watoto wao. Wala hapakuwa na chakula katika nchi yote, kwa kuwa njaa ilikuwa nzito sana, hata nchi ya Misri na nchi ya Kanaani zikataabika kwa sababu ya njaa. Lakini unamuona Yusufu huyu ambaye wakati mwingine alitendwa mabaya, ndiye ambaye anakuwa kimbilio, anakuwa tegemeo na hakuhesabu mabaya. Na Yusufu alikuwa mdogo kabisa, lakini anawalisha kaka zake, anawalisha na baba zake. Unaweza ukawa na watoto katika familia yako, lakini ukakuta yule mdogo kabisa ndiye ambaye ni tegemeo la familia yenu. Sasa mnapaswa kuzidisha maombi kwa mtu huyo, kwa sababu shetani hafurahii. Shetani hafurahii. Ukiwa mwenye haki unakuwa taa. Ukiwa mwenye haki, sisemi kwa ubaya, lakini ukiwa mwenye haki nyumbani kwako kutakuwa kama kituo cha afya. Haleluya. Nyumbani kwako kutakuwa kama zahanati. Bibi ametoka huko yupo kwako anaumwa jino. Nani ametoka huko anaumwa miguu yupo kwako. Shangazi amekuja yupo kwako. Na ndugu mpo wengi. Angalia, lazima uwe kimbilio la watu. Na ukishajipima hivyo, utaona vita ambayo unakutana nao sio ndogo. Vita unaokutana nao sio ndogo, kwa sababu shetani anajua moyo wako huo wa wema, moyo wako huo wa kusaidia watu, moyo wako huo wa ukarimu, moyo wako huo wa upendo, utawafanya watu wamuone Yesu. Lazima mwenye haki akutane na mateso. Kwa hiyo nikutie moyo mama yangu, nikutie moyo baba yangu, nikutie moyo kijana, nikutie moyo we dada, ya kwamba wakati mwingine umejitunza na kulinda utakatifu na kuambatana na mapenzi yote ya Mungu, lakini unajiuliza, hivi Mungu ninayekuabudu, Mungu ninayekuomba uko wapi? Mbona wengine hawapitii shida kama hizi na kuabudu na kusifu, kama zaka anatoa na sadaka, kama mikutano na shiriki yote, hivi Mungu huoni? Usilalamike mtu wa Mungu. Haleluya. Usilalamike. Mungu kuna mahala anakupeleka. Haleluya. Mungu kuna vitu amevitenga kwa ajili yako. Haleluya, watu wa Mungu. Usihuzunike, usilie, usilalamike. Wewe ni kitu kiteule, wewe ni mtu mteule. Ndiyo maana shetani hafurahi. Na si kwamba Mungu amekuacha. Mateso ya mwenye haki ni mengi. Ndiyo maana neno hili liko wazi mbele yetu ya kwamba tunapojitahidi kuwa watakatifu, tunapojitahidi kwa neema ya Yesu kung'ang'ania wokovu, tunakutana na changamoto, vitu vyetu haviendi. Na hata unajiuliza, mbona hao watu wanafanya hivi? Hamuoni watu ambao wanafanya biashara haramu mambo yao yanafanikiwa? Hamuoni watu ambao wanafanya vitu vya ajabu mambo yao yako vizuri? Na wewe unajiuliza, hivi mimi? Na unaanza kushawishika kumwacha Mungu, na wewe ukatafute tu dawa. Unaanza kumwacha Mungu na wewe unashawishika kufanya vitu vilivyo nje na mpango wa Mungu ili kurejesha furaha na tumaini lako. Nikwambie, neno hili liko wazi mbele yetu, limetangulia mbele ya kwamba mateso ya mwenye haki Maumivu ya mwenye haki, shida za mwenye haki ni nyingi kama tofauti na unavyofikiri. Lakini Bwana, neno la matumaini ni kwamba wakati unakuja ambapo muondoa nayo yote, humponya. Ni kama ningetoa nafasi ya watu kutoa ushuhuda hapa, ungeeleza namna kuna kipindi ulipitia kigumu, lakini kwa sababu ya uvumilivu na kusudi lililowekwa ndani yako la Mungu likatimia, na leo unasema haleluya Mungu, haleluya. Kwa hiyo kuwa mvumilivu, hilo la sasa nalo litapita, hilo la sasa nalo litapita. Lakini neno la matumaini limekuja kwetu. Unajua, katika ulimwengu tunaoishi, kila mtu yuko bize na mambo yake, kila mtu yuko bize na mambo yake. Unaenda kumweleza mwenzako matatizo, anakuambia na yeye, yaani mimi mwenyewe hapa usinione hivi. Unaenda kumwambia mwenzako, anasema yaani mimi. Kila mtu ana mambo anayohisi kwake ni makubwa tofauti ya wewe. Sasa pumziko tulipate wapi? Pumziko ni kwa Yesu. Haleluya. Mahitaji yetu, haja zetu na zijulikane na Mungu. Na mimi nikuombee siku ya leo ya kwamba katika matatizo na changamoto zako, kwa kudumu kuwa mwenye haki, Mungu akuinulie mtu. Mungu akuinulie mtu ambaye atachukuliana nawe, ambaye mtaambatana pamoja. Wakati mwingine kama kuna jambo unapitia, mtafute mtu ambaye amepitia uzoefu mkubwa kuliko wako. Mtafute mtu ambaye amepitia uzoefu kama wako. Wakati mwingine unaweza ukamuona mtu humu ndani ya kanisa ananena kabisa kwa lugha, anaomba kabisa, ukasema huyu ndio mtu sasa James wa kumshirikisha shida zangu, kumshirikisha matatizo yangu, lakini hujui ndani yangu kuna nini. Omba Mungu akuonyeshe mtu wa kumshirikisha mambo yako. Si kila mtu wa kumshirikisha mambo. Usipime watu kwa macho kwamba huyu ni mtakatifu. Na ndio maana hata wakati mwingine ndani ya kanisa mtu akionekana ni mzinzi, mtu akionekana ni mlevi, mtu akionekana ana tabia ambazo ni mbaya, anatengwa. Na wakati mwingine mtu akijulikana labda ni mlevi, mzinzi, akiondolewa kwenye ushirika, watu wanakaa naye mbali, wanamuogopa kama ukoma. Lakini kama Mungu angefunua maovu yetu yakawa wazi, ni afadhali hata yule aliyeondolewa kwenye kitabu cha ushirika. Ni afadhali hata yule ambaye amedhihirika wazi anakunywa pombe. Kuna watu wanakunywa pombe wamejificha na wako safi kabisa. Mtu wa Mungu, usihukumu watu kwa unavyowaona. Usihukumu watu kwa unavyowaona. Wakati mwingine wanaenda kwenye mabaraza, tunaenda kwenye mabaraza. James, unamuonaje yule? Yule hata zaka hatoi. Yule anatoa wanawake twingi sana. Yule hata ndoa yake ina shida hivi. Yule. Mtu wa Mungu, laiti ungejua kwamba mateso ya mwenye haki ni mengi. Na ndio maana wakati mwingine anakutana na changamoto hizo na bado ameendelea kuja kanisani. Ungemwombea mtu wa namna hiyo. Ungemwombea mtu wa namna hiyo asimame siku moja akutane na Yesu. Tusiwatenge watu, tusiwanyanyapae watu kwa mambo yao yanayoonekana. Badala yake tuwaombee. Haleluya, watu wa Mungu, tuwaombee. Mtoto wako ni mlevi, hashikiki, muombee. Usimuone kama umekula hasara. Amebeba kusudi kubwa sana huyo. Tenga muda, omba kwa Mungu. Mungu, timiza kusudi la huyu mtoto. Tusihukumu watu wa Mungu, tusihukumu kabisa. Ninapomaliza nikuombe mtu wa Mungu usimame pamoja nami. Unaposimama nitakuwa na kisa kifupi sana. Nitakuwa na kisa kifupi sana na kisha tutajikabidhi mikononi mwa Mungu. Ningekuwa na mengi ya kuzungumza sana, lakini namuomba Mungu Roho Mtakatifu, hata kama ningezungumza kwa masaa mawili matatu, lakini kama Mungu Roho Mtakatifu hayupo katikati yetu, hajazungumza na mimi, hajazungumza na wewe, ni sawa na kupoteza muda. Kwa haya machache, Mungu Roho Mtakatifu atusaidie kuelewana nayo, na tuwe na tumaini, tuwe na imani kwake. Kisa kifupi kwa mmoja ya watu ambao walikuwa wamedharauliwa, wamekataliwa, lakini walikuwa wamebeba kusudi kubwa la Mungu. Ni mtu mmoja aliyejulikana kwa jina la Rahabu.
Wengi wetu tunafahamu kisa hiki cha Rahabu, namna ambavyo alikuwa ni kahaba, tena sio kahaba mdogo mdogo, ni kahaba mkubwa tena tajiri kabisa. Alikuwa na nyumba na nyumbani kwake alikuwa na watu wengine wanakula tu kupitia kazi yake hiyo. Lakini ni vipi jamii ilikuwa imemchukulia? Ninapozungumza haya, sitaki kuhalalisha tabia mbaya, sitaki kuhalalisha uovu, ila nataka watu wa Mungu tuelewe ya kwamba mateso yenye haki ni mengi, na hivyo wakati mwingine tusikimbilie kuhukumu, tusikimbilie kujihukumu, tusikimbilie kujikatia tamaa. Tutambue kuna vitu vikubwa ambavyo viko ndani yetu, na hivyo ndivyo chanzo cha shetani kupigana na sisi, kwa sababu shetani wakati mwingine hupeleleza na kutufahamu vyema kuliko hata sisi tunavyojifahamu. Lazima turudi kwa kusudi ambalo ni chanzo cha asili yetu, aliye Mungu aweze kutufikisha kwenye makusudi yetu. Haleluya. Huyu Rahabu katika kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa 31, maandiko yanasomeka hivi ya kwamba kwa imani Rahabu yule kahaba hakuangamia pamoja na hao walioasi, kwa kuwa aliwakaribisha wale wapelelezi kwa amani. Huyu Rahabu alikuwa kahaba, lakini unakuja unaona ni namna gani ambavyo kusudi la Mungu, mpango wa Mungu ulikuwa ndani yake kwa kuwasaidia wale wapelelezi waliotumwa katika mji ule. Ingekuwa hana kusudi la Mungu ndani yake, huyu Rahabu pamoja na tabia zake asingefanyika baraka. Nikutie moyo, ikiwa uko hapa mzazi, ikiwa uko hapa rafiki ambaye wakati mwingine hata watoto wako wanapitia mambo mabaya magumu, wana tabia ovu, lakini bado wanawaheshimu viongozi wa kanisa, bado wanawaheshimu watumishi wa Mungu. Nikwambie, bado huyo mtoto wako pamoja na kwamba ana tabia ovu, lakini bado unapozungumza naye habari za Mungu anakutii. Tambua ya kwamba huyo Mungu roho yake iliyopo ndani yake ni ya kutimiza kusudi la Mungu, lakini shetani anaweka vita kubwa, na usipotambua hilo mtoto wako utaendelea kumuona hivyo. Lakini badili mtazamo leo, muweke mikononi mwa Mungu, usimuone kama laana. Huenda Roho wa Mungu amechagua kuzungumza na mtu mmoja hapa ambaye amemkatia tamaa mtoto wake, amemkatia tamaa mme wake, amemkatia tamaa mke wake, ameikatia tamaa familia yake, na umekuwa na chuki na visasi na manunguniko. Nikwambie mtu wa Mungu, wewe umebeba mambo makubwa ambayo unapaswa kumwambia Mungu. Wakati umefika sasa wa kuweka kusudi lako Mungu ndani yangu niweze kudhihirika, nifanye na kutimiza kusudi lako. Watu wa Mungu, ninapomaliza niseme, ikiwa kuna jambo ambalo hukufahamu ya kwamba kumbe mwenye haki anaweza kukutana na mambo ya namna hii. Wakati mwingine unasemwa, unajifanya unaenda kanisani kufanya nini wewe? Mnajifanya mnasali, ona maisha yako. Huyo Mungu wako yuko wapi? Huyo Mungu unaita Mungu Mungu. Unakutana na maneno ya namna hii, unakutana na changamoto za namna hii. Kumbe kuna kitu ambacho Mungu ameweka ndani yangu, na mimi nilikuwa nimeweka visasi, nilikuwa na maumivu. Leo hii nikukaribishe hapa mbele mzee wetu wa kanisa atuweke wakfu mbele za Mungu ya kwamba ikiwa tulikuwa na chuki, ikiwa tulikuwa na visasi, ikiwa tunahitaji kuomba kwa ajili ya familia zetu ambazo wakati mwingine tuliona wameshindikana, ikiwa wakati mwingine tunataka kuomba kwa ajili ya waume zetu, wake zetu ambao tulikuwa tumewakatia tamaa, tulikuwa na visasi na chuki nao, hata wakati tunasema atakufa lini huyu mtu. Sogea mbele, tuombe toba mbele za Mungu, atusamee kuondoa vinyongo na visasi na maumivu, atupe tiba ndani ya mioyo yetu. Mtumishi wa Mungu, wimbo niliokuelekeza namba 43. Wakati huo tukiendelea kuimba, kiongozi wa nyimbo namba 43, wimbo huo namba 43. Watu wa Mungu, tunaposogea kama familia ya Mungu kupeleka mahitaji yetu kwa Mungu, kuomba msamaha juu ya vinyongo ambavyo viko ndani yetu na kuziombea familia zetu. Kuna mtu mmoja alikuwa mtumishi, mchungaji. Wito unapotolewa kama hivi, wimbo namba 43, naomba tuendelee kuimba. Huyu mtu wakamshangaa, kwa nini unapita mbele we mtu wa heshima, mchungaji? Lakini kumbe anaomba kwa ajili ya familia yake.
Anaomba, anajitoa mbele kwa ajili ya watoto wake. Usije ukashangaa mtu anajitoa hapa, kumbe anajitoa kwa ajili ya kuombea familia yake. Ningetamani uwe miongoni mwa wale watu ambao leo hii tutaungana kuachilia vinyongo, kuachilia maumivu, kuomba kwa ajili ya familia zetu, kuomba kwa ajili ya kusudi la Mungu litimizwe katika maisha yetu. Haujaumbwa mtu wa Mungu kuwa kitu cha kupita tu. Haujaumbwa bila makusudi. Umeumbwa kwa makusudi. Muombe Mungu akupe na akutimizie kusudi lake. Ukimtegemea Yesu ni salama kabisa, bila hatari. Hautaiweza njia nyembamba ya wokovu. Badala yake lazima umtegemee Yesu tu. Njia itazidi kuwa rahisi kabisa ukimtegemea Yesu. Na hauna sababu ya kuogopa. Mtegemee Yesu. Mtegemee Yesu. Ukimtegemea Yesu, maneno juu yako, vikwazo juu yako, changamoto juu yako, Yesu atakupa burudiko la moyo, atakupatia ushindi. Hautaki kuogopa? Ndiyo. Ukimtegemea Yesu ni raha. Watakutukana, watakudhihaki, utapitia changamoto nyingi, lakini kwa sababu yote umeyaweka kwa Yesu, utakuwa na amani. Ushauri wangu leo ni kumtegemea Yesu. Usiwaone wanadamu. Huenda umekuwa mtu wa kuugua mara kwa mara, wamekuchoka mpaka ndugu zako kwamba huyu naye anatumalizia hela, huyu naye ni mtu wa shida shida, huyu naye anasali nini? Leo mtegemee Yesu. Mbarikiwe watu wa Mungu, haja zenu na zijulikane na Mungu. Ikiwa kuna maumivu unayapitia, unaweza ukaweka mkono wako mahala panapokuuma na Yesu akakutendea. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, asante kwa sababu leo hii umetufundisha wewe mwenyewe. Mimi binafsi siyajui maisha ya dada yule, kaka yule, baba yule, mama yule, lakini wewe wayafahamu vyema. Ikiwa kuna wakati amekuwa na maumivu, amekuwa na kinyongo, amekuwa na hasira na majuto hata ya kwa nini umemuumba. Baba, ninaomba ukamponye nayo yote, ukampatie furaha leo, ukampatie tumaini jipya leo. Mwingine huenda amekuwa na magonjwa, mwingine ndoa yake imekuwa na changamoto, mwingine biashara yake, mwingine watoto wake, na hata anajiuliza iko wapi faida ya kukutumikia. Ninakuomba Mungu ambaye umetufundisha leo ya kwamba kumbe mateso ya mwenye haki ni mengi, tupe ushindi sasa leo. Tunakuomba Baba yetu uliye mbinguni, ukatusikie, ukasikie kilio na hitaji la mama yule, ukatimize kusudi la yeye kuumbwa, ukatimize kusudi la yeye kuwa katika ndoa ile, ukatimize kusudi la yeye kuwa katika familia ile. Ninakushukuru Baba kwa sababu umetenda, kwa sababu unaendelea kutenda kwa kila ambaye ameleta hitaji lake. Na wengine huenda wakawa na mawazo mabaya, futa kabisa na utuoneshe namna ambavyo unatupenda. Baba yetu wa mbinguni, nitanena mangapi katika mchana huu? Haja na mahitaji yetu yako wazi mbele zako. Tenda nasi tukapate kushuhudia. Tumechoka kuwa watu wa kusikia shuhuda kwa watu wengine. Mkumbuke mtu yule, mkumbuke baba yule. Asante kwa sababu umetenda.
Asante kwa sababu umetuponya magonjwa, asante kwa sababu umetuponya maumivu ya mioyo yetu, na utupe ujasiri tena wa kuendelea kuwa na tumaini hili. Ndivyo tunavyoomba na kushukuru na tukijikabidhi kwako ni kupitia jina la Yesu Kristo lililo na mamlaka na kila.